Naam, dakika 90 za mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly live kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa zimetamatika. Mnyama amekalia kutikavu, mnyama amekalia wanyoya baada ya kutandikwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa leo. Mambo ambayo huenda yakaweza kuwa magumu kwenye mchezo wa marudiano baada ya matokeo ya leo, kiasi ambacho kinaonyesha mashabiki kuweza kukatishwa na tamaa kwa kiasi kubwa baada ya kushindwa kupata ushindi katika mchezo wa leo. Baada ya mchezo huu tumefanya mahojiano na wadau pamoja na watu mbalimbali ambao wameushuhudia mchezo huu, na haya ndiyo maoni yao juu ya kile ambacho wameweza kukiona.
Tunawaachia benchi la ufundi, baadaye watatuambia kwenye ripoti yao kimejiri kitu gani mpaka tumetokea kupoteza mchezo.
Performance unaizungumziaje ya wachezaji leo hii hapa dhidi ya Ahly, kwa sababu Ahly hajawahi kupata matokeo Benjamin Mkapa dhidi ya Simba?
Kwa kweli performance yetu ilikuwa iko very average, wastani. Sio performance ambayo tumezoea tukicheza kwa Mkapa. Na ukiangalia hata katika mechi zote ambazo tumecheza katika mashindano haya ya CAF Champions League mwaka huu, msimu huu, mechi za ndani na mechi za nje, nafikiri inaweza ikawa ni mechi ambayo hatukucheza vizuri katika mechi zote.
Kweli kabisa, kweli
Yes.
Target ni nusu fainali.
kweli.
Unaiona nafasi ya Simba kwenye Cairo ambayo mtakuwa nini sasa?
Yeah, na of course mpira ni mchezo ambao una matokeo ya vile vile ambayo yanaweza akawa watu hawakutegemea, lakini tunasema tutaenda kupambana kwa sababu mwisho wa siku bado kuna mechi nyingine ya marudiano, tutapambana, tuangalie tunaishia wapi.
Kwa namna ambavyo mnakiona kikosi chenu, yanayosema kwamba mnahitaji mastreka, unaona nafasi ya mastreka wapi wanataka
Nini mnakwenda kuzungumza na wachezaji?
Yes, kama umeona wao wamepata shambulizi moja tu, kama mtu ameangalia hii mechi, na ndio hilo hilo walifunga.
kuongeza nguvu?
Baada hapo hakupata shambulizi lolote. Si umeelewa? Sisi tumepata mashambulizi mengi na tumekosa magoli ya wazi. Si umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna marekebisho makubwa ambayo tunatakiwa tufanye.
Nini mnakwenda kuongea na wachezaji sasa kuhusu mchezo wa ugenini, kwa sababu ni lazima mkawajenge nyie kama viongozi ili kurudi kwenye morali na ile hali ya kupambana huko ugenini?
Of course hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba tuendelee kukumbushana. Yes, kwa hiyo kumbushana ni lazima. Jana tuliongea na wachezaji, tuliwaambia swala zima la kwamba mechi katika hatua kama hii, mechi muhimu sana ni ya nyumbani. Lazima mechi ya nyumbani ucheze vizuri. Huwezi kwenda kutegemea kwenda kumaliza mechi nje ya nyumbani kwako. Lakini tutarudia tena kuwaambia na tena na tena, tutochoka, tutaendelea kuhimizana kwa sababu tuna deal na emotions, tuna deal na hisia za watu na tunawasisitiza sana wachezaji kuhusu hili. Kwa hiyo tutaenda kuongea nao of course, na kocha naye atatupa ripoti yake ya mechi na tutaongea nao.
Issa, kwa zaidi ya mara tatu Simba Sports amekuwa akigotea robo finali. Kila anapokwenda anagotea robo finali. Msimu huu pia hajaanza na mguu mzuri kwa sababu amepoteza nyumbani. Unadhani nini kinaikwamisha Simba kugotea hapo kutokwenda hatua inayofuata katika mchuano wa klabu bingwa Afrika?
Ukizungumzia robo finali unajua unazungumzia timu 8 bora Afrika. Ikishafika robo finali mnakutana na watu ambao ni wabora sana. Na mara nyingi tuongee tu ukweli, katika kila robo finali ambayo tunafika, nafikiri timu zetu zinakuwa timu ambazo zina ranki ya chini ukilinganisha na timu zingine zote ambazo zimeingia kwenye robo finali. Hiyo moja, lakini pili, kuna vile vile kuna experience ya kucheza robo finali. Bado tunaimiss hii experience ya kucheza finali.
Dakika 90 za leo zinapewa nguvu na Azania Bank, ambapo maelekezo ni moja tu, kuhakikisha kwamba unafika katika tawi lolote la Azania Bank uweze kufungua akaunti ili kuepuka kuweka pesa kwenye vibubu, kwa sababu tumeshatoka huko. Sasa hivi mambo ni bambam tu kupitia Azania Bank. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kesho ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, tutakuwepo hapa bado. Azania Bank watushika mkono hapo katika jambo la kesho la Yanga dhidi ya Mamelodi, robo fainali nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.